25. Kwa hiyo bado kijana, yani nguvu kazi ya taifa tushaipoteza. Yaani kiukweli sasa tupo kwenye wakati mgumu. Ndani ya huu mwaka mpaka leo hii huyu ni mtu wa saba au wa nane. Ile juzi tumetokea Alhamisi ampotea. Taarifa nadhani polisi tulifikisha kila sehemu zile ambazo zinahitajika kufikisha tumefikisha. Nadhani taratibu za serikali zilikuwa zinaendelea, lakini sisi kama vijana tukasema ni kijana mwenzetu, ndugu yetu, hatuna budi kupambana tuweze kumtafuta kokote kule. Kwa hiyo tukakubaliana, tukashirikiana sisi kama vijana, tukaja mara ya mwanzo. Tukaja mara ya mwanzo kuja kumtafuta kijana mwenzetu, lakini kwa bahati mbaya tukakuta kitu nyingine ambayo sio lengo ambayo tulijia. Tukatoa taarifa, askari kweli walikuja, wakatoa support, wakamchukua.
Ilikuwa lini?
Ilikuwa Jumamosi ya wiki ambayo imepita. Kwa hiyo wakamchukua, wakarudi naye. Tulitegemea sasa askari watatupa support nyingine ya hichi kitu, lakini tukaona kima sio, nikamwambia sasa tukaitana tena jana. Tukasema bana, sisi kama bodaboda wale upo tena ndugu yetu, hatuna budi kumtafuta. Kwa hiyo tukapata maamuzi ya kuja tena leo. Jana tukubaliana kikao, tukakubaliana leo saa 4 tuje huku. Kweli tumekubaliana kama tulivyokubaliana, kama unavyoona bodaboda zaidi ya 100. Yaani bodaboda zaidi ya 100 tumekubaliana, tumetoka kule, tumekuja kumtafuta kijana mwenzetu, tumegawanyika kwenye makundi. Kundi ambalo limeshuka huku chini, kwa bahati nzuri wamekuja mtata harufu, wamekuja kucheki, tumekuta ndugu yetu. Hali ambayo tumemkuta nayo kiukweli inasikitisha. Yaani amefungwa fungwa makamba, yaani hatujui mateso gani ambayo ameyapata, yaani kiukweli ameteseka. Yaani kwa muonekano tu. Sasa rai yangu kwa serikali, askari na vyombo vyote tu vya sheria, watu waangalie kitu kwa jicho la tatu. Maana huyu ni mtu wa saba ndani ya huu mwaka. Katika hali ya kawaida, kuna nini hapa kati? Sisi tushaamua kufanya ndio ajira yetu. Kwa hiyo kama mama sio tufanye kazi, kazi yenyewe kazi gani sasa tunafanya? Ikiwa tunajiajiri hapo na kuja kutokea mambo kama haya. Kiukweli sisi tunaomba support. Hata kama elimu, haina askari watuite popote, sisi tuko tayari watupe elimu kuhusu hichi kitu. Mimi sidhani kama kweli kitu wanashindwa kupambana na hichi kitu. Kuna kitu kidogo kama kwa wao. Kama sisi bodaboda tu tunafanya kazi ambayo wanatakiwa kufanya wao na tumeweza. Wao wanashindwa nini? Mimi ninaomba rai yangu, askari waliangalia kitu kwa maana nyingine. Hii kazi tunayofanya sisi sio yetu, ila tunafanya kutokana na sisi waliopotea ndugu yetu. Je, hao wengine ambao hawana ndugu wenye uchungu kama hao, je, wako wangapi kwenye hili poli? Hatujui. Hatujui, tunaumia, tunakufa, tunakufa kiukweli. Mimi naomba tu serikali iangalie tena, inasisitiza kwa mara nyingine na nyingine na nyingine hii tatizo. Asanteni.